Bwana asifiwe, watu wa Mungu mahali popote pale mlipo, karibuni sana katika kipindi hiki kizuri, kipindi cha shuhuda. Na mara nyingi sana tumekuwa tukikutana hapa kwa ajili ya kusikia neno la Mungu, tukijifunza vitu vingi kuhusiana na ufalme wa Mungu kwa ujumla. Lakini huwa ni wakati mzuri pia ambao huwa tunapata nafasi ya kukutana na watu ambao wana experience ya maisha yaliyo nje ya mfumo wa Mungu. Yaani watu ambao zamani waliwahi kutumika kwa shetani wakiwa wanajua au wakiwa hawajui, lakini baada ya muda fulani Mungu anawaweka huru. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kusikia walivyokuwa wanatumika kule, na sisi kwetu inakuwa ni nafasi ya kusikia namna ufalme wa giza unavyotenda kazi na unavyofanya kazi, nasi tunajifunza njia nyingi ili kuweza kuepuka na kuwa salama katika Kristo Yesu aliye hai. So ninakukaribisha sana. Bwana asifiwe mtumishi.
Amina.
Habari ya uzima?
Amina.
Tumeficha uhusika wako kwa maana ya sura, lakini tuna sababu. Umenipata vizuri eh?
Ndiyo.
Ehe, lakini pia sijui pia utakuwa huru kutaja jina japo sio lazima sana. Sawa eh?
Ndiyo.
Labda kifupi sana. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Wa Kigoma.
Kigoma. Kigoma sehemu gani?
Kigoma mjini.
Kigoma mjini. Okay, sawa. Sasa mimi kwa sehemu nilisikia ushuhuda wako mimi binafsi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa, lakini hapa kuna watu wengi ambao wako ndo wanakusikiliza kwa mara ya kwanza, wao hawajui chochote. Lakini hata mimi nilivyokusikiliza kuna namna ambavyo vitu huwa vinaanza. Sawa.
Ndiyo.
Kwa upande wako wewe, kwa sababu wewe umepita kwenye, ulikuwa malkia wa kuzimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo.
Mwanzo wake ulikuwaje na nini kilianza katika vyote?
Kabla ya hapo sijajua kuwa mimi ni mtu wa ukoo.
Sawa.
Ilitokea nikiwa mdogo. Kwenye udogo wangu ilikuwa kwa mfano nimekasirika au umeniuzi, lazima likukute jambo baya. Lakini mi sijui chochote. Kipindi hicho sigundui namna yoyote, sijielewi. Lakini wakati huo huo nilikuwa mimi ni mtumishi tena wa Mungu.
Ulikuwa mtumishi wa Mungu kwa namna gani?
Ya, mimi nilikuwepo nina roho ya unabii ya kuagizwa. Kama mfano wa Yona, nenda sehemu fulani.
Sawa. Hiyo ni kama ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka 8.
Miaka 8.
Ndio, nilianza kumtumikia Mungu wa sasa nikiwa na umri wa miaka 8 kuelekea 9. Na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu niliona maisha nyumbani yamebadilika, tulikuwa tuna hela, maisha yakabadilika, familia ikavurugika, mzazi wangu akawa amepotea kwenye hali ya kutatanisha.
Mzazi gani?
Babangu
Baba alipoteaje?
alipotea kwenye hali ya kutatanisha, yani hata leo sielewi, sijui chochote, hatujui, tunaambiwa alishafariki.
Kwa mfano jambo lolote lina namna ambavyo lilitokea. Kwa mfano miaka 8 ulikuwa mdogo, lakini ulivyokuwa kama vitu vingine kuviona, manake mama atakueleza mara ya mwisho baba ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, baadaye hatukumuona tena.
Maana mara ya mwisho tunakutana naye alikuwa ameshika buffet yake, maana alikuwa anafanya kazi ya kusafiri, kwa mfanyabiashara tu mkubwa.
Sawa.
Ile kukutana naye unamuuliza unaenda wapi baba? Anasema niko naenda wapi, hapo Mwanga tu narudi. Kuanzia hapo hatukumuona tena. Nikuwepo mimi na ndugu zangu.
Sawa.
Ndio. Ndivyo tokea hivyo. Sasa kwa upande wa kule nyumbani sijui chochote.
Okay, tuendelee pale. Miaka 8 9 unaanza unabii, unatumika kanisani.
Ehe. Umri wa miaka 9, miaka 8. Hapo nilikuwepo namtumikia Mungu, lakini bado na falme ya nini? Ya kigiza inanihitaji tena.
Wakati mmoja.
Wakati mmoja.
Nani alianza kukutumikisha? Mungu?
Alianza kunitumikisha ni Mungu, baada ya kuasi mimi akawa amenishika nafasi shetani.
Ah, kuna wakati uliasi.
Ndiyo.
Aha.
Nilipoenda njia ambayo ni tofauti.
Ah.
Maana kuna maelekezo usifanye hiki na hiki, mimi nikafanya. Usitukanane, mimi nikatukanana. Usifanye hiki, mimi nikafanya.
Mm.
Ndo akawa amepata nafasi.
Mm.
Lakini zaidi ya yote, umri wa miaka 10
Mm. Mm.
nikawa naomba kufunga 11, 12, 13, 14.
Sawa.
Nakumbuka niliendaga mlimani nikafunga kama wengine.
Mhm. Ukiwa unafunga kwa maana upo kanisani au?
Nipo mlimani, yani nimepanda mlima, yani maombi yangu binafsi
Sawa, yani kwa maana ya unafunga maombi ya kanisani. Lakini ulikuwa unamuomba Mungu aliye hai.
aliye hai.
Sawa.
Kumbe shetani ananiangalia huo huo mwaka,
Mm. Sawa.
ndo ana lengo la kunitumikisha, ni saini kabisa na mkataba.
Mm. Sawa. Mm.
Ikawa nimetoka hapo, sikuelekea kabisa nyumbani, ikawa nimeenda sehemu nyingine, nikaishi huko.
Mm. Mhm. Mm.
Nilikoishi huko nikawa nimepoteza ramani ya Mungu kabisa.
Ulikwenda wapi?
Nilienda kwa mpendwa, yani rafiki yake na mama.
Mm. Mhm.
Nilivyotoka hapo nikaja nyumbani.
Kuna kitu na sijajua, lakini umesema ulienda mlimani.
Ndiyo.
Mlimani uliona nini na kulitokea nini siku hiyo? Maana kama vile kuna kitu cha ziada.
Hapo mlimani nilichosikia, niliambiwa usiogope, niko pamoja na wewe.
Mm. Ulisikia sauti?
Sauti.
Aha. Mhm.
Na ni kweli nimeona Mungu hivyo, lakini nilikoenda kule
Mm. Kwa rafiki wa mama.
ndio
Mm.
yani nikawa hakuna mfumo tena wa kufanyeje, wa kusali.
Mm. Sawa.
Nikapunguza kasi.
Mm.
Wakapitia humo humo.
Mm.
Lakini mimi sijui kuwa hiyo falme ya kigiza inanifuatilia.
Sawa. Mm. Sawa.
Nilivovunja ungo nikiwa na umri wa miaka 14.
Mm.
Sijui chochote.
Sawa.
Ndio. Mimi niliku kwa mfano eti dalili za watu wengine kwamba unasikia tumbo,
Mm. Mm. Mm.
sijui utasikia nini, kuna dalili.
Za mtu ambaye yuko hedhi au anataka kuingia kwenye yale vitu vyenu.
Anataka kuingia, Mimi hizo hali huwa sisikiagi.
Sawa.
Huwa hata sisikii, yani angalau sasa hivi.
Mm.
Ikawa nimeingia.
Mm.
Hapo ni kabla hapo sijajua chochote.
Mhm. Sawa.
Wakawa wameniungamanisha kupitia ile nanili kule kuingia kwangu umri wa miaka 14 nikavunja ungo.
Mm. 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 Mm.
Pale sasa ndo alipopata uhalali.
Mm.
Ndo wakafunga ndoa kabisa ya uhalali na mimi. Japokuwa huku nyuma kuna zawadi nilipokea bila mi kujua, ndo iliyoniungamanisha.
Una kumbukumbu zozote juu ya hizo zawadi ulivyopokea?
Hiyo zawadi hapana, nimekuja kuijua huku mwishoni.
Ah. Okay.
Lakini sikumbuki na wala sikumbuki, lakini kuna zawadi nilipokea.
Sawa. Sawa.
Ilivotokea hapo nikafungamanishwa na hiyo ndoa.
Mm. Tueleze hiyo ndoa ulifungamanishaje, ilikuwa vipi?
Hiyo ndoa nilifungamanishwa bila mimi kujua.
Mm. Mhm.
Nikafungwa nini fahamu.
Mm.
Wakanyonya na nguvu zote za kusali, maana ningewashinda.
Mm. Mm.
Walivyoniungamanisha akafunga ndoa na mimi huo mwaka wa kwanza nikiwa na umri wa miaka 14.
Mm. Mm.
Nilivyoingia miaka 15 ikawa ezi yangu sielewi.
Mm.
Hapo sijui ni kabla ni before, hapo sielewi chochote.
Hujitambui.
Yaani sijui chochote, najiuliza ni nini, mbona niko tofauti na wengine?
Okay.
Ehe. Saa ilivyotokea hivyo,
Mm.
nikawa namwambia mama, mama mbona ni hiki na hiki?
Mm. Mm.
Nikamfuata hadi mwalimu, nikawa nauliza maswali, wakaniambia eti hauli kwa wakati sahihi.
Mm. Mm.
Ile yani nakutana na hedhi yani miezi mitatu ikiisha.
Mm.
Alafu ananipangia siku zile ambazo sitohangaika.
Sawa.
Ile ni siku ya Ijumaa.
Mm.
Siku ambayo wanajua niko nyumbani, hizo siku ngapi nitakazomalizia nikiwepo shule
Mhm. Mm.
ili nisihangaike.
Sawa.
Na sisikii dalili yoyote.
Mhm.
Nitaona tu zimekuja, sijui chochote kile.
Sawa.
Hapo ni kabla.
Mm.
Kumbe
Mhm.
ile ya kuwa naingia ile miezi mitatu sioni hedhi ilikuwepo inasababishwa nilikuwa nina ujauzito, nakuwa na ujauzito.
Mm. Mhm.
Si tayari nishafungamanishwa, yani nakuwa tayari nishakuwa mke.
Sawa. Mm.
Anapitisha na uhalali.
Mhm.
Ehe.
Mm.
Huo uhalali huo ambao alikuwa ameupitia ndo akawa anasababisha napata huko nanili mimba za kipepo.
Mm.
Saa kule napotoa hedhi kumbe ndo nanyonyesha.
Mm. Sawa.
Mimi sijui ni kabla hapo, nimeyajua baadaye.
Mm. Mhm.
Nikawa sielewi chochote. Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo.
Mm.
Nimeendelea hivyo, nikawa nimebadilika, nikawa namtukana Mungu, yani kakutanisha, yani matukio nakutana nao familia yangu sielewi, majanga,
Tueleze matukio, yaani tueleze matukio unayoyakumbuka.
matukio nayokumbuka.
Mm.
Kwa mfano,
Mm.
mama yangu anachoshika akifanikiwi, ufahamu wangu mimi nilikuwepo na akili, akili zangu zikafungwa.
Mm. Mhm.
Ndugu zangu, huyu unakuta na yeye tena na wanamtumikisha falme nyingine.
Mm.
Yupo ndugu yangu mimi na yeye alikuwa anatumikishwa.
Sawa.
Aha. Nikawa hata hapo sielewi, nikasema Mungu wangu, maisha ya nyumbani yakapigwa, roho ya kukatariwa
Mm. Mm.
ikawa imeinuka, magonjwa.
Mhm. Ndio.
Japokuwa mimi siumwi, mi mpaka umri huu kulazwa usiniulize.
Mm. Hujawahi kulazwa.
Hapana.
Sawa.
Ilivyotokea hivyo,
Mm.
saa hapo nikahisi kuwa Mungu kaisha naacha, hayuko tena na mimi. Ikawa hivyo.
Mm.
Hapo walikuwepo wananitumikisha, mimi hapo sijui chochote.
Sawa.
Sijui namna yoyote, yani ninavyotumikishwa, wanavyonijia, sijui chochote, wanafunga ufahamu. Na kuanzia huo huo umri wa miaka 14, kuna vitu nilikuwa nasikia kichwani kama vichele vichele, kumbe wanafunga ikelele, sielewi chochote, wanafunga ufahamu.
Mm. Kelele. Mm.
Wanataka nijue mambo ya huko kwao tu.
Sawa.
Ehe.
Mhm.
Hivyo nikaa hivyo, naingia hivyo hivyo kwenye hedhi yangu hivyo hivyo, mimi sijui chochote.
Mm.
Ikawa imekataga hiyo hali.
Sawa.
Ilikuwa na umri wa miaka 17. Nikawa naingia vizuri 17 hivyo kidogo hivyo, nusu mwaka hivyo, fuata mwaka mwingine nikawa nimeshikwa.
Mm.
Nimemaliza hivyo shule,
Mm.
hapo nimepata matokeo mabaya afu ambao sikutarajia.
Mm.
Hata sikujua, nikalia sana, nikalalamika kwa Mungu.
Mm.
Hivyo saa kumbe ile pale walikuwa tu wanatengeneza wenyewe namna gani ya kunivuta ni mwasi nani Mungu.
Mm. Mhm.
Imeenda hivyo, imeenda hivyo, nikawa nimeondoka, nimetoka nyumbani,
Mm. Mm.
nimeenda kwenye mkoa hapo jirani. Hiyo safari tena ikawa imeungamanishwa na wenyewe. Hapo sasa ndo wanataka wanijulishe kuwa mimi ni nani.
Kwa ulihama mkoa.
Nilihama mkoa, nikawa nimeondoka mkoa mwingine.
Mm.
Nilivyoondoka huko mkoa mwingine,
Mm.
lakini nilikuwa nimeenda kufanya kazi.
Kazi ya aina gani?
Ilikuwa kazi ya duka.
Sawa.
Nilivyofanya hiyo kazi, kumbe ilikuwa ni muunganiko wao. Sasa hapo wananisimulia, hapo ni baadaye. Wananiambia safari yangu ilipangwa na walikuwa wanajua ni mtu fulani anakuja.
Sawa, walishaiandaa.
Waishaiandaa.
Okay.
Wakawa wamemtengeneza huyo ambaye ni mbabu, ni mganga. Wakamweka karibu na mimi. Walipomweka karibu na mimi, lakini cha ajabu huyo babu anakuja hapo ofisini. Anazungumza mimi ni mke wake. Na mke wake akaja anasema eti wewe bi mdogo.
Sijaelewa. Yaani ulipokuwa uko pale umemwona huyo mbabu akaja akaanza kukutamkia maneno kama ni ya utani au maneno ya namna gani?
Alinitamkia maneno. Alikuwa anaongea kama utani, kumbe yeye kwenye ulimwengu mwingine anajua anachokifanya.
Okay.
Anatengeneza ule ukaribu. Na mke wake siku nyingine akawa amekuja kama vile ananitambulisha eti bi mdogo ndo huyu.
Sawa. Kwa hiyo ulikuwa ni ushirikiano kati ya huyo mzee na mke wake juu yako wewe.
Ikawa na kijana wao tena.
Sawa.
Sasa mimi nikawa na ule nikawa yani wanakuja hivyo, wanakuja hivyo. Sasa kuna mambo nilikuwepo napitia. Nikisikia huku kwenye familia yangu, utasikia huku kimetokea hiki, hiki kimetokea hiki. Hata uelewi unasema ni nini hiki? Wote wakapigwa, wakaumwa. Nikiangalia hata dada mwenyewe, dada wa kusaidia nyumbani na yeye kaondoka, na yeye kasafiri, sasa hapo amebakia wenyewe. Nyumbani hapo amebakia wenyewe.
Okay.
Nikasema hapa nimeshindwa. Wakawa sasa wananiambia hivi.
Wakina nani?
Wakawa yani au ndo huyo mganga, huyo mwanae ni kama tu alipewa, yani alipewa tu na hao majini.
Sawa.
So mwanae wa kumzaa. Akawa ananiambia hivi, njoo tukukinge. Kukukinga kupige chale.
Sawa.
Saa hiyo ya kupigwa chale nikawa najifikiria. Mama yangu mimi ameokoka, hajawahi kunipeleka kwa mganga. Hajawahi kunifanyisha chochote. Mimi nimekulia kwenye wokovu, japokuwa Mungu hivyo nalalamika hivyo. Sijawahi kupigwa chale. Itawezekanaje?
Ndio.
Nikagoma. Nikawa nimestop. Ikatengenezwa mfumo. Wakatengeneza mfumo, maana kuna watu tena. Maana mimi mwanzoni nilikuwa na kipaji cha
Sawa.
kuona na kipaji tena hicho cha kusikia ukaribu hivyo na Mungu. Wakatengeneza mfumo kuwa huyo hao watu hao waliochukua hicho kibali changu, wakachukua nyota yangu, wakachukua nanili kipaji changu, kuwa wanashirikiana na mtu ambaye ni ba mkubwa wangu.
Sawa.
Na ba mkubwa wangu ndo anawapa nini nguvu, kuwa na yeye ni mshirika wa wapi? Wa huko huko tu kuzimu.
Hayo maneno alikwambia ni yule kijana au nani?
Alikuwa ni huyo kijana, lakini kwa muda huo kuna muda alikuwepo anabadilika, unajua ni kijana, lakini kuna muda mwingine anakuwepo ni wa kike. Roho inakuwa imeingia ndani yake ni ya kike, ana yeye mwenyewe anatumikishwa, yupo kwenye kifungo. Inakuwa anakuwa nini wa kike.
Kwa mara mwanaume, mara mwanamke.
Ehe.
Okay.
Akaa ameniambia hivyo. Nikaangalia, akaniambia hivi na wanakutafuta wakuue. Si unaona nyumbani kwenu kinatokea hiki na hiki.
Ndio.
Na ukiangalia amua nifanyaje niende. Ila nimeenda, wakawa wamenielekeza madawa hivyo. Kuna dawa kwanza nilioga kabla ya kuchanjwa. Nikaoga, kuna maneno nikatamka mimi mwenyewe.
Uliambiwa utamke?
Niliyatamka.
Uliambiwa?
Ehe. Naita yani nilikuwepo kama yani unaita kama nguvu ya mtu aliyekufa kama mzimu.
Sawa.
Maana bibi yangu aishafariki.
Kwa hiyo kama vile unamuita aje akusaidia wewe pamoja na wewe au vipi?
Yani naita nguvu yani kwenye ile dawa na nilikuwa naweka kama nguvu. Hiyo nimekuja kujua baadaye, mimi nilikuwa naona kawaida.
Sawa.
Nikaenda hapo sasa ili nijikinge wasinione. Nikawa nifanyaje, wamenichanja mwili mzima. Wakaweka madawa yao na dawa nyingine wakanipa za kuoga.
Sawa.
Mimi sijui chochote. Kumbe ilikuwa tu ni namna, ni njia ya kufanyeje, ya kunifanikisha nijijue mimi ni nani na ananiimarisha katika ufalme wa kigiza
Sawa. Lakini tayari ulimwengu wa roho walikuwa wako pamoja nawe muda mrefu.
muda mrefu. Sasa hapo wanataka nijijue mimi ni nani ili nifanye kazi.
Sawa.
Unajua ukijijua wewe ni nani utafanya kazi, unajua hii nafanya hii kazi fulani ni hivi na hivi, kuliko kufanya kazi hujijui. Ili kuna vitu viepuke, hiki na hiki, ukifanya hiki utakutana na hiki, hiki na hiki. Ikawa hivyo, nikapewa hizo dawa. Kweli nikaona angalau hivyo ikawa imepungua hata nyumbani kwetu hivyo.
Ndio. Sawa.
Wenyewe kumbe ndo wanatuma au manguvu, wanasema eti roho za upande wa mama yangu ndo wanatuma. Kumbe wenyewe ndo wanatengeneza tu hizo connection. Hiyo imekuja kugundua baadaye, hiyo ni kabla. Hivyo kuwa hivyo nikawa ni mtu nafikiria mafanikio mimi hapa.
Wewe. Sawa.
Lakini mafanikio yangu nilitaka tu nyumbani kwetu hela iwepo, kudharauliwa ufanyaje utoke.
Sawa.
Kasema kama mwanzoni Mungu ulikuwa umetufanikisha tukawa tuna hela, kwa nini sasa hivi tusiwe tuna hela? Maana hizo ni baraka ambazo tulikuwepo nazo. Sijazaliwa mimi kwenye umaskini wala ndugu zangu hawajazaliwa kwenye umaskini. Kwa nini? Saa hapo nikiwepo nafikiria hivyo, ghafla nashtukia mtu yule kutoka kule kwenye uganga kule.
Kwa kule ulipoenda kuwekwa chale.
Naona amekuja. Anaambia unafikiria hiki na hiki.
Katika ndoto au live?
Live unafikiria hiki na hiki.
Sawa.
Nikamwambia wewe nani ndo amekuambia?
Unasikia sauti au unamuona amekuja?
Amekuja live.
Sawa.
Lakini anaingia ni nafsi ya mtu na yani unajua kabisa huyu ni mtu kumbe sio yeye. Ananiambia hivi, wewe unafikiria hiki na hiki. Nikamwambia kwa nini? Wewe umejuaje? Akaniambia nimejua. Eti wewe unadhania kuna kitu unaweza ukatuficha wewe? Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Wakawa wametoaga zawadi.
Sawa.
Zawadi kwangu.
Walikupa.
Walinipa mimi.
Sasa kipindi hiko tena. Achana na zile za mwanzo.
Yani hicho kipindi sasa kwa ananitengeneza.
Sawa.
Sile chochote. Kanipa zawadi. Walinipa zawadi ya hela lakini haikufika mikononi mwangu. Kwa sababu waliangalia ile nanili akili yangu, kwanza nikizipokea nitakuwaje. Wenyewe wakatafuta mtu. Huyo mtu ndo wakamtengeneza awe anitengenezee ofisi, japokuwa sijui ni ofisi gani, sijui chochote. Wakatengeneza na mama. Huyo mama ni falume hiyo hiyo.
Sawa.
Na yeye mwenyewe amepata mali kutokana na hivyo hivyo. Yaani kwamba niishi kwake nikiwa nafanya ehe.
Huyo mama.
Sasa wenyewe walitengeneza huo mfumo nyumbani wasije wakashtukia kwa nini huyu amekuwa tajiri ghafla, taratibu taratibu, eti kuwa niwe naenda naye nchi za nje huyo mama.
Okay. Sawa.
Kirahisi rahisi tu. Kama vile Mungu sikutaka kwenda. Saa siku moja yule mtoto wa mganga akasema, yani wewe ungesubutu tu ukaenda usingerudi mazima.
Sawa.
Akasema Mungu saidia.
Walikuwa wamekupa safari.
Yaani walikuwepo yani pako mbali na ambako hiyo ofisi wamefungua. Mimi niliongea kama utani, kumbe watu wametoa hela kweli.
Sawa.
Mimi maana mambo nikopo siamini eti kwamba eti majini umalikie, sielewi chochote mimi.
Mhm.
Sasa ilivyokuwa hivyo
Mm.
nikasema sawa,
Mm.
si zawadi tu.
Sawa.
Sasa sijatoa kitu chochote, sijatoa.
Mm.
Yaani tuseme kwamba eti nimetoa kitu kwamba ni nini wamenipa tu zawadi.
Mm.
Eti anasema kuwa wamenipenda.
Mhm.
Kumbe tu ni mitandao.
Mm.
Ikawa hivyo wameenda, wanataka niende kule kwenye ile ofisi.
Kwa yule mama.
Ehe, niishi kwa yule mama.
Mhm.
Yule mama ni connection hiyo hiyo.
Mm.
Anatumikia hiyo hiyo falme yao.
Sawa.
Ili anielekeze namna gani ya kwenda na huo mfumo wao.
Mm.
Sasa ikawa hivyo. Ikawa siku moja hiyo
Mhm.
nikaambiwa hivi, kuna siri lazima uifanyeje?
Mm.
Uifiche, usimwambie nini mtu.
Sawa.
Unaona hivyo?
Nani alikwambia?
Huyu momo kwenye nani familia nanieli ya kiganga. Yaani nilikuwepo na kaa nao kama yani marafiki ndugu.
Sawa.
Ehe.
Mhm.
Kumbe ndo hao hao tu.
Ndio.
Akaniambia hivi, kuna siri unatakiwa uijue.
Mm. Mm.
Alafu kisha ijue usimwambie mtu.
Sawa.
Nikamwambia ni siri gani? Hiyo siku wewe uje.
Mm.
Siku ya kwanza nikakwepa.
Mhm.
Siku ya pili nikawa nimeenda.
Mm.
Nilivyoenda pale kuna maneno nilikuwa naapishwa.
Sawa.
Nilikaa pale akaniambia wewe si unataka kuwa na mali.
Mhm.
Mimi nikiwaga nafikiria kwenye akili yangu. So naangalia akili ya mtu, mimi nilikuwa sijui unachowaza.
Tunachowaza. Mm.
Nikamwambia hivi, mimi nataka ndio kuwa na mali, lakini sitaki niwe na mali nyingi nijulikane, maana mimi umaarufu sipendi.
Mhm.
Wakaambia wewe kimoja unataka kuwa na mali? Nikasema ndio.
Mm.
Nataka nisaidie familia yangu.
Mhm.
Nataka nisaidie ndugu zangu.
Mm.
Akasema sawa, utatunza siri kabla ya kuambiwa hivyo viapo nini, utatunza siri na hiyo siri ukiisema utakufa.
Mhm.
Nikasema ndio. Kwanza niambia utapewa adhabu gani?
Mm.
Nikasema hivi nitakufa. Adhabu nitakayojipa, nikasema nitakufa, siwezi kuwafanya.
Ukajichagulia adhabu. Sawa.
Siwezi mimi kufanyeje?
Mm.
Kuwasaliti.
Sawa.
Akasema hivi kwa baadaye, hapo baadaye ya kutoka hapo alisema yani hata kama ungekataa kufa, ukataa ukachagua adhabu nyingine, kufa tu ingekuwa lazima.
Mm. Mm. Sawa. Kwa bora kwa haina.
Ungenenda. Ni sawa tu vile nilivyosema.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Nikawa nimeapishwa pale, nimeapishwa.
Mm.
Wakaniambia kuwa
Mm.
sawa, wakaniambia hivi, lakini utakuwa unatoa sadaka.
Sawa.
Sadaka? Sadaka gani? Kwa nitakuwa natoa wanyama.
Mhm.
Wanyama au?
Mm.
Lakini wanyama wenyewe itabidi niwe nakusanya grupu la watu.
Mm.
Kwa mfano unasikia tafrija sehemu fulani, wewe unaenda tu.
Mm.
Nasherehekea sijui kwa miaka yangu mingapi ya mafanikio, wewe unaenda tu nakula. Sasa ndo walichokuwa wanataka, sasa wananielekeza namna gani ufanye kama wengine wanavyofanya.
Sawa.
Ehe.
Mhm.
Ili upate nini? Hizo mali. Kuna zawadi uwe unatoa hizo sadaka.
Okay. Mm.
Niwe nachinja na kuna maneno unakuwa unatamka. Sasa aliniambia hayo maneno utaambiwa wakati mwingine.
Mm. Kwa siku hiyo ulipewa maelekezo ya kwamba utakuwa unatoa wanyama fulani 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 katika watu
Lakini nilikatazwa nisitoe, niliambiwa nitoe mnyama kondoo.
kondoo. Mhm.
Kondoo.
Mm.
Kondoo alikuwemo ninavyokumbuka.
Sawa. Mhm.
Nilivyoambiwa hivyo nikasikia, nilivyosikia hivyo hakuna hata kukumbe, hakuna hata kutoa mtu.
Mm.
Hakuna chochote.
Sawa.
Wakati huo kuna ofisi kule imeshafunguliwa.
Sawa.
Sijui kama vile Mungu tu sijaenda.
Mm. Sawa.
Anaisimamia ndo huyo mama, anaangalia kila kitu. Kuna mtu anafanya kazi. Hizo hela sizioni.
Mm.
Wanajua tu namna gani wanasubiria mimi nikanyage. Lakini kumbuka kwenye hiyo ofisi sikujua chochote.
Mm. Sawa.
Sijui chochote hapo.
Mhm.
Kumbe kwenye ofisi kulikuwepo kuna joka.
Hiyo ofisi mpya ambayo ungeenda.
Ana hiyo ofisi waliofungua, ehe, analinda hivyo vitu joka.
Sawa, sawa.
Mimi nilikuwa sijui chochote. Nikawa nimeambiwa hivyo kwamba utakuwa unatoa wanyama nini. Sema nilishtuka. Usiseme hiyo siri, usiseme. Kuna vitu unapewa. Nikaambiwa maneno, akawa anazungumza pale, akazungumza maneno tu mengi. Nilivyotoka hapo, nikakaa chini nikajifikiria. Wakapiga kila sehemu uchumi ili tu niingie kule.
Ukose fedha ili uende.
Sita tayari hapo sinilisha hapa. Je, sasa ninakwepa.
Sawa.
Akili nyingine inaniambia we nenda. Huko nenda.
Kwa hiyo yalikuwa imefika majira ambayo wewe umebakia wewe kwenda kule.
Ehe.
Sawa.
Ni akili yangu tu na yani niseme leo naamua niondoke.
Sawa.
Na nikiamua kuwa tajiri hivi ni kesho kutwa tu hivi nakuwa tajiri. Siku moja akawa amekuja ni falume ya Kigiza. Akaniuliza wanataka zawadi gani? Nikamwambia we nipe gari.